Mtetezi ya wananchi. Mara nyingine nikikaa chini nikisikiza wanabunge wenzangu ama wanabunge wenzangu, huwa kuna mahali tunapoteza. Kama mama yangu hapa amelaumu rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya mwenda zake Daniel Toroitich Arap Moi. Mimi nikisaliwa nimesaliwa nikijua ya kwamba Sony Sugar Company ambayo inapatikana maeneo ya Migori County ilikuwa anafanya kazi during Moi regime. Mama akitaja ya kwamba ati ilikufa wakati huo, na mimi ni rika ya mwanawe ambayo nimeshuhudia kwa macho yangu, waliochangia Sony kusuga kukufa ni wale wabunge na wale watu ambao tunaabudu hadi wa leo, si Daniel Toroitich Arap Moi. Moi alikuwa na shamba mahali inajulikana kule Transmara ambaye ilikuwa inajulikana Kilgoris constituency.
No more information, no more information.
So wabunge wenzangu, tukizungumuza tusichanganyike ya kwamba tuna support mtu kwa sababu ananipea mchuzi. Tafadhali tujaribu kutofautisha ya kwamba mchuzi na kupigania haki zetu ambayo watoto wetu watakuja kujivunia wakati sisi tutakuwa wazee. Tusichanganyikiwe na mchuzi ya wanasiasa. Hata kama mimi napenda Joho, lakini akitereza nitamwambia hapa Sultan ulitereza hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akitereza nitamwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hapa umetereza. Tatizo la Kenya tusiweke Daniel Toroitich arap Moi.
Na baba akiteleza.
Nitamwambia, na hiyo ndio kazi yangu. Kwa sababu Mumias ilikuwa inafanya during Moi. Waliochangia shida hii ni Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga na Mheshimiwa Mwai Kibaki na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Hao watatu wao ndio wameangusha kampuni ya Western na kampuni ya Luo Nyanza. Hao watatu. Kwa sababu baada ya uchaguzi mwaka 2007 haya madhara ikapatikana ndani ya kampuni zetu.
Order, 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 order. Chaka, sit down.
Nataka niambie wanabunge, hata kama unapenda mwanasiasa kiasi gani,
Order, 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 order kwanza. Order, mjukuu wa Kenyatta. Just a minute.
kijana Uhuru Kenyatta,
Order, order. Mjukuu wa Uhuru Kenyatta.
kijana Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina.
Kijana wa Uhuru Kenyatta. Just a minute. Mwalimu, is it point of information?
Mheshimiwa Spika,
Let me tell you one thing. Hapa tumekuja kufundishana. Wewe hapa si kanisani tunasubiri injili. Hapa tuko kwa uwanja wa siasa na tumekuja kufundishana. Wewe kama hutaki mjukuu kijana wa Kenyatta aulizwe maswali, hiyo itakuwa ni bunge. Ujibu hiyo kwa sababu usikue, kwa sababu labda unakula hapo ndio maana unaruka.
Mheshimiwa Spika, pamoja na wanabunge wenzangu, nataka nidhibitishe ya kwamba haya madai ambayo mbunge ameniuliza, wakati huo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hakukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya, ila alikuwa mbunge wa Gatundu na alikuwa naibu ya Prime Minister na alikuwa waziri wa finance during mambo haya yakitendeka, ambayo anazungumzia mambo ya kuangusha kampuni zetu.
Order Chaka, order. Oya mama, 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 tunakuheshimu sana.
Stop heckling.
Hiyo nakusikia kutoka hapa, unadanganya, unafanya nini nini. Hapa kama huwezi kuwa na shoka msoba, anza polepole.
Mheshimiwa Spika, mimi yale ambayo nazungumza ya kwamba kampuni ya Sony Sugar ilianza, tatizo lake ilianza 2007 baada ya matokeo ya uchaguzi, baada ya vurugu. Kisha William Ruto akakuwa waziri wa agriculture. Mheshimiwa Kibaki akaona ya kwamba kama hizi ni kampuni ambayo inatuajiri, hizi kampuni ambayo itafanya Western na Luo Nyanza iangushwe.
Hiyo uko na information. Kuna mmoja kuna swali hapa. Uliza swali dakika moja. Hiyo uliza pale.
Bwana Spika, mimi nataka niulize mheshimiwa swali. Pan Paper imeanguka wakati rais wa nani? Tuje hapa refinery. Hii refinery moto umewacha kuwaka wakati wa era ya nani? Tuambiane ukweli. Hapo tuambiane ukweli tukiendelea.
Thank you, thank you. Haya mjukuu endelea. Kijana Kenyatta endelea.
Mheshimiwa Spika, nazungumza masuala ya sugar industry.
Ambalo iko maeneo ya Luo Nyanza na Western. Ndio maana ninakuja mwendo wa aste aste, lakini kwa sababu hawataki wanisikize ndio waniulize maswali baadaye. Ndugu yangu, tatizo la Mluya na tatizo la Mjaluo ilichangiwa na Raila Odinga baada ya matokeo ya uchaguzi kuibiwa. Kibaki akaona kwamba kampuni hizi nitaangusha, ndio mkuu wote ambao mtakuwa watumwa kwetu, na hivyo ndio ilifanyika. William Ruto aliponyang'anywa, kama aliona Raila Odinga anataka kuwa president, kisha aliahidiwa na Raila Odinga atakuwa prime minister. Raila akachukua akapeleka agriculture, kisha akasema kwamba nitathibitisha hizi kampuni zote niweke chini.
Just one minute, time imesonga. Just one minute.
Mr. Speaker, we are very much old. In fact, when it comes to issues of politics. The speaker on the floor is dwelling much on sugar industry, Sony and the Mumias. Moi killed several industries within Rift Valley, Nyanza, and the Western. The Rivatex, the cotton industry. There are so many things. But because you are dwelling on sugar industry, let me listen to you.
Thank you mbunge mwenzangu.
Thank you, thank you. Haya.
Mheshimiwa Spika sir, nataka niambie
Kijana wa Kenyatta, you are protected 2 minutes. No more question, no more information.
mbunge ambaye ameniuliza maswali ya kwamba during Moi regime kule Homa Bay masuala ya kilimo ya pamba ilikuwa nafanya vizuri na ilikuwa nafanya during Moi regime. Imeanza kukufa during Kibaki akiingia kwenye mamlaka. We have full evidence during Moi regime pamba ilikuwa nafanya Homa Bay. Mimi nikiwa so mambo ya hata kukuja hapa sitazungumza masuala ambayo itakupendeza. Nitazungumzia yale ambayo nakugongelea msumari hapo kwa kidonda, ndio ujue kwamba siasa sio kanisa.
Si hapa kijana wa Kenyatta, wa Uhuru Kenyatta.
Yes.
I love vile unachangia, na hapa tuko kanisani mpaka watu waulize maswali.
Kabisa. Maswali.
Garang, 1 minute. Leo tutapiga huu hata kama ni saa 2.
Mimi nataka nimwambie huyu mjukuu wa sijui kijana wa Kenyatta mwenye ameharibu economy ya hii Kenya. Hata mimi naweza kulaumu Uhuru Muigai Kenyatta kabisa, kwa sababu hivi saa hii Mombasa vijana hawapati kazi kwa sababu Uhuru alipoanza kuinvest kwa hizo nchi zingine aliruhusu foreigners, hata clearing wanafanya wenyewe. Foreigners wanafanya kazi Mombasa almost 90% kwa sababu Uhuru aliinvest kule na akawaruhusu waingie kwa hii nchi bila hata nini documents yoyote. So vijana wa Mombasa hawapati kazi kwa sababu ya